Nini? Wewe vipi wewe? Eti mimi naenda kazini. Kwa hiyo mimi ndio siende kwenye shughuli zangu, kisa wewe unaenda kazini wahi kupika. Wewe chukulia kwa mfano kama mimi nimekufa sipo na watoto ni wadogo. Eh? Atawapikia nani kama sio wewe baba yao? Unatakiwa utumie akili wakati mwingine, sio wakati wote unanilazimisha wahi kupika, wahi kupika, na mimi na shughuli zangu. Yaani watoto wako boarding tu wanasoma, wewe kupika eti mpaka kila siku mimi ndio nipike. Kumeandikwa kupika, mimi nimeandikwa kupika hapa. Tunapika wote, tunasaidiana mume wangu, maisha ni kusaidiana.
Wesh! Kelele.
Ni kelele nini?
Tena nyamaza.
Niache biashara zangu zibarore kisha nikapike.
Usinidhalilishe kwa majirani. Nisikize unanijuaga mimi. Unakunipanda kichwani mimi. Hivi mimi na wewe nani mwanamke hapa? Nakuuliza nani mwanamke?
Mimi mwenyewe hata sijui. Kwa safari hii hata kama sitaweza kukupanda kichwani nitatafuta hata kazi kama nitakuwa mfupi.
Sasa nisikilize.
Hey.
Kwa kuwa ushaamua hivi, mimi bora nikupe talaka tu uondoke. Ukatafute maisha yako mengine. Hao watoto wakija kukua wakubwa utajua wao mwenye maisha.
Hey.
Mimi nakupa talaka, sikutaki. Huwezi kuni mwanamke kunipangia mimi wewe. Nimechoka mimi. Afadhali nikupe talaka tu. Nimeshachoka. Siwezi kuishi na wewe. Huwezi kunipangia mimi hivyo. Kama ningeweza kupiga mwenyewe si ningekaa peke yangu hapa. Nimekuleta nia na madhumuni, nimekuoa nia na madhumuni uwe mke wangu.
Hata usijitoe jasho baba.
Nini bwana wewe?
Afadhali unipe hiyo talaka mwenzangu nipate kutoka niende China, Hong Kong. Kitu Hong Kong baba.
Ndio unatolijia eh?
Umenielewa? Nikija na makontena yangu manne tu hapa. Kontena moja la blouse, nyingine la sketi, nyingine skin tight, nyingine naweka la masuruali. Sijatoka. Kupika sasa hivi wanawake unafikiri wanakalia kupika? Hey, umeula wachuya mwenzangu.
Sasa sikiliza. Ngoja niingie ndani nikakuandikie talaka. Mimi na wewe sitaki.
Kaandike babu, kaandike, kaandike mume wangu.
Basi sitaki. Na nakuandikia talaka. Na eti na makontena, sio nini?
Tena ulikuwa mume wangu kipenzi, kaandike.
Wale wako usilipe ushuru uone baba wake.
Jamani, ngoja kwanza msifikie huko basi jamani.
Kaandike.
Mimi sasa baba,
Mimi nakupa talaka.
Ngoja kwanza mume wangu.
wewe siku zote hizo kwa nini jamani mnafikia huko eh?
Baba, niache.
Mnataka kuwapa tabu tu wajukuu zangu, watoto wako boarding wanasoma. Eh, nyinyi mnafikia mahali mnataka kuachana. Siku zote hizo mmekaa vizuri, leo mnataka kuachana kwa sababu gani?
Na yote imesababishwa kwa sababu yako wewe. Mimi nakwambia nikikuacha huwezi kupata mwanaume mvumilivu kama mimi. Unaona namliza baba bila sababu yote. Unaona? Baba nyama, baba.
Sasa mnafikiri mimi wajukuu zangu wataenda wapi?
Baba nyamaza.
Wajukuu zangu wataenda wapi nyinyi leo mkiachana? Eh? Siku zote mmekaa mmevumilia. Leo mnataka kugombana tu bila sababu yoyote.
Baba basi nyamaza babangu. Basi acha mzee bwana, usilie bwana. Hatugombani tena, hatugombani tena.
Juu ya nini jamani?
Hatugombani tena.
Nyo, mbona
Wenda huko bwana.
Wewe na nini?
Maxi.
Maxi nini nenda zako bwana huko? Mimi nakwambia, mimi sipendi bwana, sipendi bwana. Mimi mwanaume lazima
Nasema basi basi bana, sasa msigombane tena.
Basi baba nyamaza.
Mambo mengi yanatia uchungu bwana. Mnagombana namna hiyo, unaweza kugombana na mwanamume kweli? Mwanamke anashuka anakuwa chini, mwanamume anakuwa yuko juu. Mkiwa mnagombana gombana namna hii, mimi moyo wangu mwenyewe mdogo huu. Moyo wangu mdogo sana mama.
Ila sasa baba mume wangu naye.
Uje kutumbuka hapa basi kwa tabu. Msifanye namna hiyo mwanangu, msigombane jamani, nyinyi watoto wangu. Eh bwana, mkae muishi kwa amani, muishi kwa upendo. Kila siku kugombana, kila siku kugombana, mpaka lini?
Sawa baba.
Msifanye hivyo mwanangu bwana.
Mjumbe, ndio afadhali sana nimekuona. Shikamoo. Sijui mjumbe, sijui mwenyekiti, mtu wa
Wewe shida yako kuongea na nani?
Mimi kuongea na serikali tu ambayo inaanza kwenye mtaa.
Mhm. Maana kama hujui mjumbe hapa ni mwanamke.
Mjumbe hapa ni mwanamke eh?
Yule mama anayeuza mandazi hapo. Ndio mjumbe wetu.
Ndio mjumbe pale eh?
Mm.
Sasa mkubwa, mimi nimeona niongee kitu kimoja. Mimi sio Mtanzania, lakini ndio napenda nchi ya Tanzania, ndio imekaa kwa bien kabisa.
Mm. Unataka kununua nchi unatakaje?
Kuna mzee kununua nchi wakati mwenyewe sasa hivi
Unasema unapenda nchi sasa unataka kununua?
kuna kabwa mkubwa.
Wewe umeambiwa inauzwa nchi.
Haiuzwi. Wenyewe kwanza sasa hivi mnapambana.
Aha.
Wote mnapambana wa Tanzania hii, nashukuru sana.
Haya, shida yako nini?
Ndio kitu ambayo Tanzania inasifika sana. Ndio amani.
Mhm.
Ndio amani, upendo, mshikamano, kushirikiana, ujamaa. Ila ndio kuna sehemu moja amani inapotea kabisa katika hii nchi yako. Sio kwa nchi nzima, kuna kaeneo kamisi na kama maeneo haya.
Mhm.
Ndio amani hapa inapotea katika eneo lako hili hili.
Wapi?
Hapa kwa jamaa mmoja hivi ana kipara na mke wake ndio ana manywele mengi.
Ah, itakuwa unazungumzia Mkwele wewe.
Nani?
Mimi wananchi wangu nawajua. Wale ndio wapiga kura wangu wale.
Ndio yule yule saa Mkwele yule eh?
Ndio amani inapotea kabisa pale nimefika katika ile nyumba. Baba yule mzee mwenye movie yule mpiga kula wako kwa umri wake ujue hata msuna umesema kumwona mtu mzima analia ujue kuna jambo.
Ndio.
Nimekuta analia yule mwanamume anasema mimi nakupa talaka. Mwanamke naye anakuambia huwezi kunipa talaka. Makelele ni ndio amani inapotea kwa sehemu yako.
Sasa sikiliza nikwambie.
Ambie mimi.
Mimi najua thamani ya amani. Amani ni kitu muhimu sana.
Kweli kabisa kweli.
Huwezi kulifumbia macho jambo kama hilo.
Ndio mkubwa.
Ila sasa tunahitaji subira kidogo. Inawezekana wamegombana kwa sababu ya dharura.
Ah, mzee subira ndio itatokea hivi watu watakuja kuuana.
Nisikilize sasa. Inawezekana wamekozana tu mara moja. Sasa ikiwa ni sehemu ya tabia, inabidi tulifanyie kazi.
Mzee kuna watu watauana.
Nasemaje? Sifa zetu sisi Tanzania ziko hivi. Kila raia pamoja na wewe manake, kwa sababu unaishi hapa kwa vibali.
Kweli? Mie safi sana, safi sana mkubwa.
Sawa bwana, eh? Kila mtu ni mlinzi kwa mwenzake. Sasa mimi nakuachia kazi hiyo wewe. Ukiona linajirudia, njoo nifuate, twende tukashughulike nalo.
Mimi nashukuru sana mwenyekiti.
Sawa? Wewe unaenda kafanya shughuli zako.
Unaishi na vijana wako vizuri, wale wanaoshaga hapa magari nini. Ndio unawapangia vijana wako kazi naona.
Ajira zenyewe zimekuwa ngumu.
Kweli kabisa.
Sema tena kuna kitu kimoja. Usiishie kwa taarifa hizi. Ukiwaona wanauza madawa, wahalifu mbalimbali, majambazi, wewe njoo utoe taarifa.
Hakuna kunitaja.
Nani akutaje wewe? Njoo, sisi tunakuruhusu mimi.
Maana kunaweza nikaonekana nataja huko na mimi nikawa kwenye mimi naweza nikasema kama nawajua, kama nitakopa nawajua, naweza kasema.
Wewe toa taarifa. Ila sasa usisahau na wanaoishi hapa nchini bila vibali.
Ah, mkubwa. Hayo mengine sasa utakuwa unatafutia pia alama kwa watu.
Ila usisahau bwana mdogo, kama kazi huna na wewe njoo hapa. Ajira zipo hapa za kuosha magari.
Nani?
Ambulance.
Haya, wewe una ambulance wapi na wapi? Mimi najua ambulance gari ya wagonjwa. Haya, pokea sasa.
Sasa simu yako mume wangu.
Pokea sasa, pokea sasa.
Sasa kasimu ka kwangu mimi. Kupokea kwa simu.
Sasa si ndio ambulance ndo nakupigia, pokea. Unasema majina wanaume, majina mengine. Haya, pokea, pokea. Si upokee sasa, si upokee.
Unajua mume wangu, ngoja kwanza. Mume wangu ngoja kwanza nikwambie, subiri kwanza.
Mimi nimekwambia pokea mimi. Unajua pokea, pokea.
Subiri kwanza mume wangu bwana.
Pokea sasa.
Kupokea simu.
Nimekwambia pokea, unanijua pokea nimekwambia. Pokea. Pokea nimekwambia.
Ngoja kwanza.
Unasema majina ya wanaume unaandika majina tofauti. Ambulance, una ambulance wewe? Una mgonjwa wewe? Una mgonjwa?
Sisi unanikera bwana.
Ah, pokea. Pokea sasa. Pokea nimekwambia.
Halo. Mumemuokota wapi huyo?
Wapi na wapi? Wewe mke wangu shughuli hizo ulini?
Jamani, poleni.
Lini umeanza mambo hayo wewe?
Sasa hayo mapunye chukua mlovela, changanya na tangawizi mpake kichwani.
Hakuna kitu kama mapo. Lete kwa. Lete kwa. Mbona simu yenyewe umekata muda mrefu? Mbona simu umekata? Ulikuwa unaongea na nini?
Utaanguka bure mume wangu.
Umekata makusudi, si ndio? Mimi nakwambia bwana mke wangu, wewe mimi nakupa talaka mimi unajua mimi mimi.
Sasa mimi unataka kunipigia mimi lakini.
Nini sasa?
Jamani mnagombania nini sasa?
Wewe unataka kitu gani kwani? Kwani unanitafuta nini mimi?
Ukitaka simu
Msigombane.
Unanitafuta nini mimi?
Sasa inakuwaje?
yako au umevunja na saa yangu.
Unanitafuta nini mimi? Mimi nimechoka. Acha baba,
Acha bwana, usifanye
Simu ya
ngoja kwanza bwana.
hivyo bwana.
kwangu mume wangu, kwa nini
Mimi nimechoka bwana. Mimi
Sio vizuri sasa.
unanilazimisha kupokea?
nampa talaka huyu. Nishachoka.
Kwa nini mwachane?
Kila siku naongea jambo hili.
Kwa nini mwachane jamani?
Mimi nakwambia mimi nitakuumiza ujue.
Sasa unanipigia nini wakati
Basi basi bwana wewe.
Pasua mimi. Umesikia wewe?
Halo, utaumizana bure.
mimi simu ya kwangu? Kwani simu ya kwako?
Ngoja bwana. Mimi namwandikia talaka mzee. Wewe subiri. Nakwambia sitaki.
Mwache mwache.
Nitaua mtu mimi.
Usifanye hivyo.
Mimi nitakuja kuua mtu hapa.
Usiue bwana.
Muona bwana mimi unajua mimi hasira zangu zilivyo mzee. Ngoja.
Unataka kunipigia nini kwani simu
Wewe
Usifanye hivyo sasa, ngoja.
ya kwako?
huyu utadharau mimi.
Sasa ngoja basi.
Mimi namwandikia talaka mzee. Acha nampa talaka. Mimi nimeshachoka baba.
Usimwache jamani, usimwache.
Baba nimeshachoka, nimevumilia, nimechoka. Mimi nimechoka bwana. Kila siku wewe tu.
Sasa mume wangu jamani, kwani unakuwa mkorofi? Simu ya kwangu sasa unanilazimisha mimi kupokea lazima.
Wewe nani wewe? Baba nyamaza basi kwanza na wewe bwana.
Nimnyamazie nani? Nyinyi kila siku mnagombana, kila saa mnagombana. Ndio naona kabisa wajukuu zangu wanapopata tabu, wanapohangaika.
Unaona sasa?
Wajukuu zangu naona wanahangaika jamani. Nyinyi mkiwachana wajukuu zangu watakaa kwa nani?
Wewe ndio sababu vilio kila siku.
Nini shida?
Tunatia aibu kwa majirani.
Ngoja.
Kila siku vilio tu.
Ngoja kwanza. Nini tatizo?
Niacheni, niacheni jamani. Bahati yangu hata sio nzuri mimi mwenyewe. Watoto wa kila siku kupigana.
Wewe unatia aibu. Wewe unatia aibu.
Sasa sitaki hiyo.
Wewe unatia aibu nini?
Sitaki.
Ndio amani.
Wewe unatia aibu nini?
Ngoja kwanza.
Sikiza kwanza, ngoja kwanza, wewe sikize.
Hii amani.
Sigombani mbele za watu. Sio vizuri. Mimi si ndio nilikwambia.
Hii amani jamani.
Nisikize bwana.
Kila siku mimi nakaa na kazi fanya kazi ya kulia.
Bana nisikize.
Mpaka mimi mwenyekiti mzima nimetoka nyumbani kwangu kuja kwenye ugomvi huu, ili jambo lishakuwa kubwa. Sasa bwana mzee, nisikilize. Mimi nahitaji amani. Sihitaji kelele, sihitaji fujo. Nikategemea nikija hapa nitakukuta wewe kuna kilio unalia wewe au analia huyu. Analia huyu mtu mzima.
Hasira baba, hasira.
Hebu ni hasira zako zinatokea wapi?
Hasira zangu baba ziko hivi. Hawa wanangu wakiachana, mimi wana wajukuu zangu wako boarding huko. Sasa wakitoka boarding hawa wameachana, wajukuu zangu wataenda kukaa wapi? Na mimi mwenyewe najijua.
Ndio anapatikana watoto mitaani hapo.
Sikiliza bwana. Umesikia bwana? Huyu si mwanao? Ili kuondoa ikero kama watu wameshindwana, kwa nini unashindwa kumwambia huyu ampe talaka? Mpe talaka.
Mwenyekiti ulivyoongea na mimi wazo hilo liko kwenye akili yangu. Mimi nataka nimpe talaka. Nakupa talaka.
Nikakutafutia peni na
Mpe talaka yake.
Mimi nakupa talaka.
karatasi.
Unasemaje?
Nikakutafutia peni na karatasi, unanitisha na talaka.
Sawa, ndio
Ah, umeona?
Natishwa na talaka mimi.
Umemsikia?
Usifanye hivyo baba, baba
Mpe,
Ngoja, ngoja.
ngoja ngoja.
mpe.
Njoo baba, baba njoo
Ngoja alete talaka
Anipe talaka.
kwanza, njoo kwanza.
tumalize.
Unafanya nini baba? Si
Nyinyi mnapata tabu
Sikilize mimi.
unamsikia?
ya bure.
Amsikize.
Mnapata tabu ya bure.
anataka mwenyewe anataka talaka yake.
Nipe
Msikilize.
Sasa naomba ni sawa.
talaka. Nipe talaka baba.
Unasemaje?
Kwanza nilikuwa kikambale kidogo, sasa hivi nishakuwa kambale mkubwa.
Talaka unaenda wapi wewe?
Nipe talaka yangu.
Unasikia eh? Sasa
Mwenyewe
Nisikize baba,
subiri.
anataka talaka.
baba nisikize mimi, nisikize, nisikize mimi.
Baba unasemaje?
Nisikize, nisikize mwenyekiti. Mimi naomba nizungumzie la ukweli ujue, la rohoni linalotoka moyoni kabisa. La ndani kabisa. Huyu baba ana ujeuri tu aliokuwa nao na talaka. Mimi mtoto wangu huyu. Mimi niko hapa karibu na sehemu mwaka wangapi niko hapa? Na nastiriwa na huyu baba na huyu mama. Sasa wao wanataka kuachana. Sio kwamba mimi ninalia kwa ajili ya watoto. Wale watoto hata wakija hawa wakiachana, huyu baba wao anaweza kukaa na mimi nitaenda kukaa wapi? Nyumba yangu huko kijijini Viangale imeanguka yote na upepo. Bwana.
Mzee wewe mwanao huyu.
Mimi mwanangu ndo namtegemea, au sio bwana?
Kwa
Huyu mkweo.
Huyu baba ndo anonilea hapa.
hiyo wewe sio unatetea ugomvi wa wajukuu watakaa wapi.
Mimi
Kilio chako akiachwa mwanao wewe utaenda wapi, sio?
ndio hilo tatizo hilo. Sina mama, sina baba. Mimi yatima maskini ya Mungu.
Ha. Unajua nimeona miujiza leo.
Ipi?
Iko wapi?
Ndio mara ya kwanza kutoka nizaliwe kumuona yatima mzee mimi leo.
Ndio hata mimi nashangaa ni maajabu.
Sasa baba. Baba.
Yatima kikongwe.
Sasa utakuwa vizuri zaidi uyatima wako uende nyumbani, sawa? Ngoja nimwandikie talaka.
Nyumba iko wapi mwanangu?
Ngoja nimwandikie talaka huyu.
Ah, baba, baba, usiandike baba. Usiandike.
Nini?
Acha usiandike mwanangu, usiandike, usiandike.
Msiandike nini mwanao mjeuri huyu?
Mwache na ujeuri wake.
Sema nao mwanao.
Ah, mwache nitaongea.
Kaa naye sema nao.
Mimi nitasema naye mama, acha ujeuri
Subiri baba.
Ba anaenda yule.
mwanangu.
Mwenyekiti, nisubiri.
Mwanangu.
Yule anaenda.
Anaenda yule.
Wewe mzee, wewe baba, wewe baba.
Mwacheni andike talaka, nyinyi mnapata wasiwasi bure.
Njoo.
Mzee wako analalamika yeye yatima sasa.
Nimekaa naye miaka 9, huu wa 10, atanipa haki yangu. Mwacha nipe talaka, nipate nafasi mimi ya kwenda China, Hong Kong, wapi? Wenzangu wanaenda Dubai, wanaleta na makontena. Mimi nimekalia kupika tu hapa.
Swala sio Dubai. Swala yatima babu wataenda wapi?
Yatima kikongwe.
Wewe unaita mbwembwe.
Atakaa hapa, si kuna wajukuu zake.
Najitia kufa katukuzimia mnaogopa. Kumbe pa kwenda hamna, mnaita mbwembwe.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.